Hawayuni, hawayuni, hawayuni. Hawayuni, hawayuni. Mko salama? Eh? Mko aje? Eh, mko salama? Kwani mimi ni pia ni mtu ya kuthreaten? Unajua wengine wanadhani tu mimi pia ni Senior Dave, unani threaten ati unadhani mimi pia ni Fred. Mimi ni kichwa ngumu kama Fred. Unajua yule Fred? Sasa yule ni Omera, wewe hujui kitu nasema bwana. Wewe mimi ni threaten. This analysis tunasema tunafanya. Ati mmoja kuja kuambia sijui nyinyi mnafanya analysis ya Senior Dave, mnaweka Senior Davis anakuwa known, yani anakuwa anajulikana zaidi. Sisi by the way unajua kufanya hii analysis mimi I copied Malaika Norway. Baada ya mimi kuingia sasa, watu wengi walikuwa sasa wengi sana. Sasa hii watu wengi wanafanya analysis ya Senior Dave, na hii ndio magaidi hawataki Dave ajulikane na hawataki kimwele mtu anaongelelea mambo ya Senior Dave anakuwa threatened. Try me at your own risk. Yeah. Just try me at your own risk. So unaniona? Mimi nakwambia we just you try me at your own risk. Eh? Mimi nitakunusa mahali huko, nitakukujia, nitakuficha kweli kweli. Okay, that's what was my topic. Hiyo is just by the way. That's why I don't want to give out my number to some people. You know, some people I don't want to give them my number. Because yeye amepewa namba, yeye ameanza kusambaza ile namba amepewa. But I already knows where you are. Mimi nikisema saa hii ukujiwa unakujiwa. Usiwe wewe threaten serikali bwana. Wewe chezea serikali. Hata kama wewe ni serikali, lakini kuna ile serikali kudia mimi nimekushinda. So wenye nimekusikia unaongea, you are I'm ahead of you. Okay. Nimeona malalamishi. Unajua mahali wanaume watatu wako hamufai kubishana and hamufai kujiulizana ati tunafanya aje sasa, tunafanya aje, na nyinyi mko watatu hapo. Kama this guy, how do you call this guy? This guy Elvo alikuwa pale zile siku peke yake na kang'ang'ana, ameshika kamera na kang'ang'ana hadi wakapeleka Ndolo na Senior Dave OC. Na saa hii tuko hapo Champe, Elvis na Ndolo, bado mnaulizana sisi tunafanya aje, mnataka kupigana. Unajua nyinyi mnabo saa zingine mnabo sana. Saa zingine mnabo. Seriously, saa zingine mnabo. Hamfai kuulizana swali kama hizo. Kile mchango ndio mko nayo mengi, sijui mnachanga nini? Dhabihu, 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 dhabihu na nini? Dhabihu na zile deba na zile tuko kwa maskini. Siko baya. Dhabihu gani na sina deba na zile tuko kwa maskini? Mimi unajua mimi nikikaa chini naangalia, naona kama Senior Dave amebaki pua kabisa. Amebaki tu maisha yake tu saa hii, akule, avae vizuri, afanye content. That's the only thing remaining. But ukifuatilia vizuri sasa hivi venye nyinyi mnaona Dave ako, Dave hana lolote. Ukiona mtu ambao hata kwao shamba zimeuzwa, amebaki hoi hai, umeona huyu jamaa amebaki maskini mbaya sana. Na huyu mtu mmoja bado anawindwa, anatafutwa. That guy akona amebaki tu na Mungu. But what I know, God, Mungu halalangi by the way. Mungu halali. Hata sisi Mungu wetu tuna huyu Mungu wetu wa Senior Dave huyu halali. Kila kitu kitakuwa sawa na Senior Dave atashinda. Na atashinda aje?
Unajua wengine unadhani sasa Senior Dave gari yake imeenda, sasa that's the end of Senior Dave. No, that's not the end. The thing is, hata kuchanga watu wamechanga kweli. Senior Dave wako na watu wazuri. Kuchanga hivi watu wamechanga. Yaani Dave anapiga loss. Hata gari yake imeenda njia ingine, ile pesa nadhani hiyo ndio maana Senior Dave alikuwa anaona ngumu ya kupeana pesa kwa Tycoon. Maana anaona kama hiyo pesa anaenda kulipa na hiyo pesa mwenye anaenda kumlipia hiyo pesa pia, yani sio poa, lakini sio poa. Sio poa by the way. Sio poa. Kitu mnafanyia Senior Dave. Kitu mnafanyia Senior Dave sio poa. Sio poa kabisa. Sio poa by the way. Mnafanyia Dave mambo mbaya sana. So this is why you people want us to tuache na mambo ya kuanalyze Senior Dave ili akuja apotee hivyo, brand yake ishe. Hatutakubali kitu kama hiyo. Manake no, the moment we are proceeding with the tunaendelea kufanya analysis Senior Dave is the more Senior Dave anakuwa known zaidi. Let me assure you for that. The moment tunafanya analysis ya Senior Dave, the moment Senior Dave anakuwa known. So that's why that's the thing ambayo inakasirisha watu, na hiyo ndio kitu hawataki. Hmm? Mimi wale walinithreaten wote walipotea. Choresi alinithreaten, mambo yake siliisha. Wakina huwa champe walisema walikuwa wanasema wananikujia. Wamerudi kwa Mungu. There's another guy called Mofa. Mofa anasema anakuja kichwa yangu. Sema kuja kaisha. Who is this person again? Watu wengi, hata Mark alinipigia simu akasema wewe tutakupata tu. Nikamwambia wewe umeacha kazi. Wewe wenye umeanza hawendi mahali popote. Wakina Tom amempigia hadi simu akinithreaten. Swali isha. Sasa wewe unanipigia simu kama nani? Uzuri mimi ni mtu ambaye huwezi track my friend. Wala niko na boma, niko na nyumba 11, 11. Sasa juzi niliongeza ingine mbili, sasa 13. Sasa utafika Garissa? Utaweza? Sio shamba bwana. Okay, let's pray for Senior Dave mahali popote ako. Mimi mambo ya mtume wa Senior Dave sitaki kusikia maneno yao. Mtume wa Dave, no. Hiyo ndio analysis inakuja na saa hii after this.